Clemence Mumbeki ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope to Women and Youth Tanzania, mlango wa matumaini kwa vijana na wanawake nchini. Siku ya leo ni tumeandaa warsha fupi tukishirikiana na mashirika mengine kama ANSAF na AMSHA ili kuwawezesha vijana wa mikoa miwili ya Mtwara na Lindi kwenye mkakati wa kitaifa wa ushirikishaji vijana kwenye shughuli za kilimo, mkakati wa mwaka 2016 mpaka 2021. Huu ni mkakati wa kitaifa kabisa ambao unalenga kueleza fursa zilizopo kwa ajili ya vijana na mambo kadhaa yaliyomo ndani kwa ajili ya vijana. Lakini tutapata nafasi pia kujifunza mpango wa pili wa maendeleo ya sekta ya kilimo uliozinduliwa hivi karibuni. Tuangalie kwa kina ni yapi yaliyomo ndani kwa ajili ya vijana. Tunajua changamoto kubwa sana ya vijana wa Tanzania wamekuwa hawashiriki kikamilifu kwenye shughuli za kilimo. Na hapa sisi kama mashirika ni wadau wa serikali. Sisi tunashirikiana na serikali. Tunatimiza kile kidogo tulichonacho kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tunaona mipango iliyopo ya serikali, sera za serikali zilizopo, mikakati ya serikali iliyopo kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya maendeleo ya wanawake. Ikitokea tunakuwa na gepu yoyote, basi tunapata nafasi ya kutoa mafunzo kwa vijana ili waelewe mikakati hii inaendaje, inawanufaishaje na kwa namna gani wanaenda kushiriki kwenye kilimo kikamilifu, na tuachane na kilimo kile cha chakula, basi tuingie hata kwenye kilimo cha kibiashara. Kilimo ni biashara. Kwa hiyo ile dhana ya zamani iliyokuwa inalenga vijana washiriki kwenye kilimo, wanaogopa kilimo, washiriki kwenye kilimo kikamilifu, tunataka kuiondoa. Vijana wajikite kwenye kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, lakini kilimo ndio kinaajiri asilimia kubwa sana ya Watanzania. Na kwa historia na kwa namna ilivyo, mikoa ya Lindi na Mtwara imekuwa nyuma kabisa kwenye ushiriki kwenye shughuli za kilimo. Sasa tunataka hii chachu tuilete, na tabia ya vijana kuhama kutoka vijijini kwenda mijini kwa ajili ya kufanya kazi nyingine nyepesi, tunataka tuiondoe. Tunataka vijana waende vijijini, wafanye shughuli za kilimo, wawezeshwe. Kama kuna nafasi na fursa za ushiriki wa vijana wapate mikopo. Tuandae taasisi za kifedha, serikali ambao kwa namna moja ama nyingine tunajua 4% kwa ajili ya vijana zipo na vijana hawazitumii, na wanaozitumia basi hawazitumii kwa tija. Tunataka vijana warudi vijijini, wafanye kazi, tuwaunganishe na taasisi za kifedha, taasisi wezeshi kama sisi tupo, serikali, ili mwisho wa siku tupate uwezekano mkubwa zaidi wa kulisha viwanda vyetu ambavyo tunaviona Mheshimiwa Magufuli anavipigia kelele zaidi, kwa sababu hakuna malighafi, hakuna viwanda, na malighafi ni kilimo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine siku hizi mbili zitatumika kwa ajili ya kuwanoa viongozi wa serikali ambao wako kwenye sekta, wanashiriki kwenye idara ya maendeleo ya jamii na idara ya kilimo, waandishi wa habari ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wanaopaswa kupaza sauti na kufikisha taarifa hizi mbali zaidi kwa vijana wengine. Tunahitaji vijana wanaoshiriki kwenye kilimo, vijana ambao wanashiriki kwenye ufuatiliaji wa uwajibikaji jamii na mashirika mengine yanayoshiriki kwenye kilimo. Tuwaeleze mipango ya serikali, mikakati ya serikali, sera ya serikali kwenye masuala ya kilimo na masuala ya maendeleo ya vijana inasema nini na tunaweza kufanya nini kusonga mbele zaidi.